Majina naitwa Chrysostom James Komba, ni shuhuda wa hii ajali. Yaani kwa mimi nilichokiona, yaani kwanza lawama za kwanza lazima niwatupie TANROADS. Umeona? Kwa sababu toka jana mpaka leo alfajiri taa haziwaki. Umeelewa? Kwa hiyo yani huyo bodaboda yeye anatoka huku. Sawa, pikipiki zilikuwa mbili. Huyu wa kwanza ndio alikuwa yeye hana abiria, alikuwa amevaa jezi ya Yanga. Huyu mwingine ndo alikuwa na abiria. Sawa? Kwa hiyo ndio alikuwa wa kwanza kufika pale, lakini huyu wa nyuma alivyokuja pale mbona amesimama, yeye akapita. Alipopita wa kwanza, yeye akasemaje, mimi ngoja nipite. Mwendo kasi imetoka huko aione, anaona kabisa hapa Matamna kuna zebra, yeye hajaangalia hicho kitu. Yeye ni kupiga honi, fanyaje? Kupita. Ile kupita ndio akakutana na jamaa hapo. Amchukua, ndio hivyo. Kwa hiyo tumemtoa mtu mmoja pale kafa. Utumbo nje. Yaani utumbo, yani so yani kama mifupa tu imeruka nje, utumbo ndio kwa gani? Umeona? Alafu na wengine sisi tunalalamika, yani hao madereva mwendokasi ni Maisraeli. Na wanafanya tukio wanacheka tu. Juzi tumeshuhudia ajali hapo Msimbazi, udada kaua hapo, udada kaua hapo. Anarusha mguu tu anacheka hivi, anafanya maana yake nini? Hata kama ni bahati mbaya lakini akafurahia kile kitu. Hapo ni juzi tu Msimbazi hapo tumeshuhudia ajali. Umeona? Leo ajali hapa, dereva kama ni dereva kweli, hapa anajua taa hamna, si ndio? Kuna zebra, napitaje spidi 80. Madereva mwendokasi wakaguliwe leseni zao. Kuna wengine pale na leseni. Umeona? Na dereva yeye kagonga, yani sio kagonga, kaua, kakaa tu kwenye kiti. Yaani kakaa hana pressure huyo. Yaani mpaka sisi tuliishiwa nguvu. Huyu jamaa ana roho gani? Umeona? Umeona? Alafu kuna dada mmoja hivi rasta, yeye anaendesha gari za anapiga ruti ya Kimara. Dada yeye ndio Israeli mkubwa kabisa. Yaani yule, yani wamkague leseni yake. Kwa sababu Msimbazi pale jamani, population ya watu kila mtu anaijua pale. Sawa, bora hata hapa lakini Msimbazi pale population ya watu kila mtu anaijua. Jinsi watu wanapishana pishana. Mtu aweza akatoka aende akapita kule mataa kule, anafika Lampard kwa mfano. Au anatoka upande huo Msimbazi polisi anavuka, anaenda upande wa pili, azunguke kule. Zimewekwa zebra pale lakini hawafuati sheria. Kwa hiyo ni madereva mwendokasi 99% hawafuati sheria. Umeona? Kwa hiyo sisi tunaomba yani kidogo yani mama angalie upande wa madereva, yani wapewe sheria. Umeona? Kwa sababu kama ajali ilitokea hapa, yani mimi kwa kweli 99% namlaumu dereva mwendokasi, namlaumu sana.
Naitwa Tamimu.
Tamimu, bwana Tamimu, ajali umeweza kuishuhudia, unaweza kutuelezea kwa ushuhuda wako ulichokiona?
Kwa ushuhuda wangu, mwendokasi ilikuwa natoka kituo cha Fire, lakini kitendo cha kutoka Fire mpaka ifike hapa mataa ya vijana ilikuwa sio kwamba amalize gia zote na wala sio kwa spidi ile. Maana yake yani yeye kaua kwa makusudi, sio kwamba kwa kutokukusudia, kaua kwa makusudi. Sisi tunachokijua kiudereva zaidi, maana yake hata kama unaiona ajali, maana yake lazima upunguze ili madi usisababishe ajali. Maana hiyo ndo professional ya dereva. Lakini dereva yote ambaye yani analazimisha ajali au sio madereva. Kwa mwendo kasi asilimia madereva sio madereva bali ni wauaji. Shaona bwana, na wanatuua, wanatuangamiza. Asilimia ya watu tunaowapakia sisi ni hao wao viongozi. Kwa sisi tunachoomba serikali waliangalie hili swala, mwendo kasi haina madereva.
Kwa hiyo unaposema mwendokasi na madereva unamaanisha nini?
Asilimia madereva wengi wa mwendo kasi wanaua kwa sababu ina maana kwenye gari kuna breki, kuna kila kitu. Uwezekani hatua ya mtu unamuona kutoka distance tuseme labda mita 100, unamuua mtu ambaye mita 100. Mita 100 una uwezo kupunguza na ukamenya breki ili mradi ule mtu usimuue. Lakini endapo unapomuua, maana yake wewe sio binadamu wa kawaida. Kwa sababu wewe una ndugu, una jamaa, una marafiki. Unaweza kutoa bodaboda unayemgonga sengine ndugu yako.
Brother, mimi ni bodaboda wa mjini. Tena sometimes nafanya kazi usiku na mchana. Nimeona matukio mengi sana ya mwendokasi. Hii tukio kwangu mimi kama la nne. Tukio la kwanza ilikuwa JMO pale. Mwendokasi kabisa ikaenda kapiga aria ikavimba mpaka service road. Ajali ya tatu watoto wa Kindi juzi juzi tu kama miezi miwili iliyopita nyuma. Hapa hapa. Wadogo waliingilia, mimi nilikuwa nimekaa pale na hapa. Wadogo walikuwa wawili wameingia hapa mwendokasi imetoka na spidi zote. Ikaja ikawapiga hapa ikaenda kuachia pale. Umeelewa? Hii tukio kama la tatu. Ila kiukweli brother, tunamuomba mama. Sio kwa sababu ya bodaboda tu. Tunamuomba mama aliswala ili sisi kama wananchi hawakemee hawa watu hao waliowaajiri. Tunamuomba Mama Samia kama rais wetu, tunampenda sana.
Tunampenda mama yetu. Hawakanya hili swala, huu ni uwai, huu ni unyama. Alafu brother, hii mwendokasi imepita kwenye sehemu ambazo zimepita watu wa kawaida. Hawa waangalii vilema, hawana zebra, hawana kitu chochote.
Kiuliza sheria na
Kwenye zebra wanapiga honi. Hivi kweli brother, wewe kabisa umesoma imeenda na kusoma. Zebra unapiga honi. Unajua anayevuka ni kipofu, kilema, unapiga honi kweli? Tunamwomba mama, hatumlili mtu yoyote. Tunamwomba Mama Samia kama rais wetu, tunampenda kweli kweli. Hili swala hawakemee madereva mwendokasi. Aikae sheria tena kwa sheria kali brother. Kwa sababu inafikia hatua mwendokasi, unafika kwenye zebra. Ni dereva ambaye ameenda IT kweli, umesoma una leseni na cheti chako. Mwendokasi zebra unapiga honi kweli brother? Inaingia kwenye akilini hiyo. Unajua anayepita ni kipofu, kiziwi. Alafu bora unapiga honi basi hata punguza mwendo, unapiga honi alafu kwa spidi 100. Kuna hii ni hii baba kutembea spidi 100 hii. Alafu kwenye mataa unatembea spidi 100. Tunamwomba mama, hatumlii mtu yoyote.
Imefika.
Hatumlie kiongozi, tumlie Mama Samia atusaidie. Hawakanya na kesi sheria kali kweli. Huu ni unyama.
Pikipiki hiyo unavyoweza kuiona ni sehemu ya athari zilizopatikana kutokana na ajali hiyo iliyotokea maeneo haya karibia na chuo cha DIT. Kama unaelekea barabara ya kwenda Lumumba, pikipiki hiyo imeweza kupata dhoruba ama athari za ajali hii ya gari aina ya mwendokasi kama unavyoweza kuiona hapo. Hiyo zikiwa zinaendelea hapa maeneo ya Aura, wanafanya jitihada za kuweza kuitoa ama kuinusuru pikipiki hiyo ambayo ilipatikana na kadhia katika ajali hii ambayo iliyotokea maeneo haya ya njia ya kuelekea mtaa wa Lumumba, karibia na chuo cha DIT.